Watu wengi wanasema kwamba klabu ambayo imefanya usajili mkubwa sana, usajili wa maana kabisa katika ligi kuu ya nchini Uingereza msimu huu katika dirisha hili la usajili lililopita lililoisha juzi ni klabu ya Arsenal, na wengi wanatabiri kwamba klabu ya Arsenal huenda mwaka huu wakaweza kuondoa ule unyonge wao wa kuishia nafasi ya pili wa kusubiri next season. Msimu huu unaweza ukawa ni msimu wa Arsenal kubeba ubingwa, kunyanyua kwapa pale katika ligi kuu nchini Uingereza. Sasa mimi leo nimekuletea recap ya usajili katika dirisha hili la usajili lililoweza kuisha Septemba 1 kwa klabu ya Arsenal. Tutaanza kwa kuwafahamu wale wachezaji ambao waliachwa na klabu ya Arsenal na wale wachezaji ambao wamebakishwa katika klabu ya Arsenal na wale wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika klabu ya Arsenal. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Nikukumbushe tu fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata update story zote za kimichezo kutoka kwetu. Utakuwa umetisha kinoma noma. Fanya kusubscribe. Tukianza na thank you za klabu ya Arsenal, tunaanzia pale kwa bwana mdogo anaitwa Reiss Nelson ambaye ana umri wa miaka 25, aliweza kuachwa na klabu ya Arsenal akijiunga na Brentford kwa mkataba wa mkopo. Mchezaji mwingine anaitwa Oleksandr Zinchenko. Zinchenko ana umri wa miaka 28, alijiunga na Nottingham Forest kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Mchezaji mwingine ni Jakub Kiwior ambaye ana umri wa miaka 25, aliweza kujiunga na FC Porto ya kule Portugal akiwa amejiunga kwa mkataba wa mwaka mmoja. Arsenal pia waliweza kumtoa kwa mkopo Fabio Vieira ambaye ana umri wa miaka 25 akiweza kujiunga na klabu inayoshiriki ligi kuu nchini German Bundesliga inaitwa Hamburger SV. Hiyo ndo klabu ambayo Fabio Vieira aliweza kupelekwa kwa mkopo na klabu ya Arsenal. Mchezaji mwingine ni Sambi Lokonga ambaye ana umri wa miaka 25 aliweza kujiunga na Hamburg hiyo hiyo ya huko nchini German ambayo inashiriki ligi kuu ya Bundesliga. Huyo aliweza kununuliwa mazima. Kuna bwana mdogo ambaye ana umri wa miaka 23 anaitwa Kari Hein, golikipa nambari 2 ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Arsenal aliweza kupelekwa kwa mkopo Werder Bremen ambayo iko kule German Bundesliga. Mchezaji mwingine ni Thomas Partey. Thomas Partey ambaye ana umri wa miaka 32, kiungo huyo ambaye alikuwa ni kiungo wa kutegemewa sana pale katika klabu ya Arsenal. Kama unavyofahamu, aliweza kupitia matatizo kadha wa kadha, akiweza kupata kesi za unyanyasaji wa kingono, lakini pia na kesi za ubakaji ambazo mpaka sasa bado hazijaweza kumalizika, bado zinasikilizwa. Lakini aliweza kujiunga na klabu kutokea kule nchini Spain, klabu ya Villarreal, na kwa sasa anakiwasha pale katika klabu ya Villarreal. Mgana huyu ambaye ameifanyia makubwa sana Arsenal, akifanya vizuri sana katika nafasi yake ya kiungo mkabaji katika klabu ya Arsenal. By the way, aliweza kureplaciwa na Martin Zubimendi, kiungo wa boli kutokea Spain. Hao ndio wachezaji ambao waliweza kuachwa, waliweza kupewa thank you katika kikosi cha klabu ya Arsenal ambao kwa sasa hawako katika kikosi kwenye msimu huu wa 2025 2026. Sasa tuweze kuangazia wale wachezaji ambao waliweza kuongezewa mikataba ya kuendelea kusalia katika klabu ya Arsenal. Klabu ya Arsenal iliweza kumuongezea mkataba mpya Myles Lewis-Skelly. Kinda huyo ambaye amekulia pale katika academy ya Arsenal akaweza kupandishwa mwaka jana, alipandishwa katika timu ya wakubwa na kuanza kuitumikia Arsenal main team. Ameweza kufanya maajabu mengi sana katika kikosi cha klabu ya Arsenal kiasi ambacho kimeweza kuwaridhisha Arsenal. Wameamua kumpa mkataba wa miaka 5, ataendelea kusalia katika klabu ya Arsenal mpaka mwaka 2030. Mchezaji mwingine ni Gabriel Magalhaes, beki huyu wakati kutokea Brazil ambaye anafanya vizuri pia katika klabu ya Arsenal. 2029 ndipo mkataba wake unapotarajia kukamilika. Mkataba wa miaka 4 aliweza kukabidhiwa katika klabu ya Arsenal. Mchezaji mwingine ni Ethan Nwaneri, bwana mdogo huyu ambaye ametimiza miaka 18 hivi karibuni.
ambaye anacheza kama winga lakini pia anaweza akacheza kama attacking midfielder. Ni bwana mdogo ambaye ana kipaji kikubwa sana, anajua kudribble mpira, anajua kufunga magoli. Aliweza kupewa mkataba wa miaka 5 mpaka mwaka 2030 ndipo mkataba wake unapotarajiwa kukamilika katika timu ya Arsenal. Huyo anaitwa Ethan Nwaneri. Hao ndio wachezaji ambao waliweza kuongezwa katika dirisha hili la usajili, kuongezewa mkataba na klabu ya Arsenal. Sasa tuangazie wachezaji wapya ambao waliweza kujiunga na klabu ya Arsenal katika dirisha hili la usajili. Arsenal ni moja ya klabu ambayo imeweza kutumia pesa nyingi sana katika dirisha hili la usajili, wakitumia pounds milioni 293 kwenye usajili wa dirisha hili la usajili la kiangazi, summer window. Ebana, kuna wachezaji wengi ambao klabu ya Arsenal imefanikiwa kuwasajili. Basi tukianza na Martin Zubimendi, kiungo kutokea Real Sociedad, Muhispania huyu ambaye anakiwasha sana katika timu ya taifa ya Spain, aliweza kujiunga na klabu ya Arsenal kwa uhamisho wa pounds milioni 51. Pounds milioni 51 ndizo zilizoweza kumng'oa Martin Zubimendi, kiungo ambaye ana umri wa miaka 26, ziliweza kumng'oa pale katika klabu ya Real Sociedad inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uhispania. Mchezaji mwingine ni Christian Nørgaard. Mchezaji Christian Nørgaard ana umri wa miaka 31, ni defensive midfielder ambaye alikuwa akipiga pale pale nchini Uingereza EPL katika klabu ya Brentford, akinunuliwa kwa thamani ya pound milioni 15 kutokea pale katika klabu ya Brentford. Usajili mwingine ulikuwa ni usajili wa Noni Madueke. Noni Madueke akitokea katika klabu ya Chelsea. Noni Madueke ni winga ambaye ana umri wa miaka 23 tu, ametokea katika klabu ya Chelsea akinunuliwa kwa thamani ya pound milioni 52. Mchezaji mwingine ni Cristhian Mosquera. Mosquera ambaye ana umri wa miaka 21 ametokea kule nchini Spain katika klabu ya Valencia akinunuliwa kwa euro milioni 15. Nadhani ni kwa kiasi kikubwa sana mashabiki wa klabu ya Arsenal walikuwa wakisubiri sana hii sajili. Mashabiki waliitembelea sana peji ya Fabrizio Romano, alirefresh sana ili kuweza kusikilizia ile here we go ya Victor Gyökeres. By the way, ilivyopigwa ile here we go na Fabrizio Romano kwamba Victor Gyökeres amekubali kusign kandarasi na klabu ya Arsenal, hadi wachezaji wenyewe, yule bwana mdogo Myles Lewis-Skelly, kuna video ilitrend akiwa anashangilia ile here we go ya Victor Gyökeres kwenda kujiunga na klabu ya Arsenal. Ilikuwa ni saini ambayo iliweza kuvunja record kubwa sana, ni saini ambayo kiukweli hata alivyopewa namba 14 ile ambayo ni namba alikuwa anaitumia Legend Henry katika klabu ya Arsenal, jezi nambari 14 imeuzika sana katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Kwa mashabiki wa Arsenal wameinunua sana jezi namba 14 ambayo aliweza kukabidhiwa Victor Gyökeres akitokea katika klabu ya Lisbon inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ureno. Aliweza kununuliwa kwa euro milioni 63. Huyu jamaa amefanya maajabu mengi sana katika ligi kuu ya nchini Ureno. Mwaka 2023 2024 msimu huu aliweza kucheza michezo 33 akiweza kufunga magoli 29 na kutoa asisti 10. Msimu wa 2024 2025 akacheza mechi 33 akifunga magoli 39 na kutoa asisti 7 za mabao. Oa. Katika UEFA aliweza kucheza michezo 8 msimu uliopita akifunga magoli 6. Huyu jamaa ni moja ya sajili ambayo mashabiki wa Arsenal wanajivunia sana sana sana, kwa sababu ni kwa kipindi kirefu sana wamekuwa wakilia striker, wakilia hawana striker ambaye anaweza kufanya maajabu, anaweza kufunga magoli. Kwa hiyo ni sajili ambayo karibu kila mtu alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa sana na alifurahia kuweza kumuona Victor Gyökeres akiingia katika viunga vya klabu ya Arsenal pale katika viwanja vyao vya Emirates Stadium. Victor Gyökeres ni mshambuliaji wa Kisweden ambaye ana umri wa miaka 27, aliweza kujiunga rasmi na klabu ya Arsenal katika dirisha hili la usajili. By the way, mpaka sasa ameshafunga magoli 2 katika klabu ya Arsenal kwenye michezo mitatu ambayo amecheza, aliweza kufunga magoli 2 kwenye mchezo mmoja. Mchezo wa kwanza alitoka kapa, ule mchezo ambao alifunga magoli 5 Arsenal, yeye alifanikiwa kufunga magoli 2.
By the way, saini nyingine ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana ni saini yake Eze Eberechi kutoka Crystal Palace mpaka katika klabu ya Arsenal. Kila mtu alikuwa akisubiri hii saini kwa hamu kubwa sana. By the way, baadaye ikawa kama imecorrupt hivi, kama ime deal off, lakini baada ya mchezaji wa Arsenal Kai Havertz kupata injury wakawa wameichochea kweli kweli, kwa sababu kuna kipindi ambacho Eze Eberechi alikuwa anaonekana kabisa mbona kama anaenda katika klabu ya Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur waliongeza nguvu sana, wakihitaji kwa nguvu sana ile sign ya Eze Eberechi, lakini mwisho wa siku alipopata injury Kai, Arsenal wakaendelea kusinikiza kwamba Eze Eberechi aingie katika kikosi cha klabu ya Arsenal. Mapema sana Eze Eberechi akaweza kutua katika kikosi cha klabu ya Arsenal. Mmoja wa wachezaji wa kutegemewa katika kikosi cha Crystal Palace akiwa na umri wa miaka 27 akaweza kung'olewa pale katika klabu ya Crystal Palace akiweza kushinda kombe moja la FA Cup akiwa na kikosi cha Crystal Palace, na aliweza kufunga goli moja ambalo ndilo lililowapa ubingwa wa FA Cup katika msimu uliopita. Eze Eberechi anajiunga na klabu ya Arsenal akiwa na umri wa miaka 27 kwa uhamisho wa euro milioni 67 na aliweza kukabidhiwa rasmi jezi nambari 10 mgongoni, ndiyo jezi ambayo atakuwa akivaa katika klabu ya Arsenal. Ameshacheza mchezo mmoja dhidi ya klabu ya Liverpool, alicheza kwa dakika chache, nadhani hazikuzidi dakika 25, dakika chache, lakini aliweza kuonesha uhai, aliweza kuonesha ni kwa nini amejiunga na klabu ya Arsenal na ana kitu gani ndani yake. Mchezaji mwingine ni central back anaitwa Hincapie Piero kutoka Bayer Leverkusen, ameweza kujiunga na klabu ya Arsenal kwa mkataba wa mkopo. Ni bwana mdogo tu ambaye ana umri wa miaka 23, alijiunga na Leverkusen akitokea kule Ecuador. Ameitumikia Leverkusen mpaka 2025-25, ameamua kwenda kwa mkopo katika klabu ya Arsenal. Mchezaji mwingine ambaye aliweza kusajiliwa mapema kabisa katika kikosi cha klabu ya Arsenal ni golikipa Kepa Arrizabalaga ambaye alikuwa ni golikipa wa klabu ya Chelsea akienda kuitumikia kwa mkopo AFC Bournemouth, na ametokea AFC Bournemouth baada ya kumaliza mkopo wake akaweza kuuzwa na klabu ya Chelsea katika klabu ya Arsenal kwa euro milioni 5. Kepa Arrizabalaga ni golikipa ambaye ana umri wa miaka 30 akiwa na uzoefu mkubwa akitumikia Chelsea, ametumikia vilabu mbalimbali. Sasa ni time ya kuitumikia Arsenal. Hizo ndizo sajili za klabu ya Arsenal katika dirisha hili la usajili, dirisha la kiangazi, summer window wenyewe wanaita. Ebana, ni sajili gani ambayo kiukweli unaweza kusema hii sajili klabu ya Arsenal iliupiga mwingi kweli kweli, ilifanya mabalaa makubwa. Hii sajili itakuja kuwapa impact kubwa sana katika msimu huu. Naomba uniambie hapo kwenye comment ni sajili gani ya moto unayoiona kwa klabu ya Arsenal ambayo wameweza kuifanya katika dirisha hili la usajili. Hii hapa ni Supa12 ya Dino Television. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata update story zote za kimichezo kutoka kwetu. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukisubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu kuna story nyingi sana zinakupita katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Dennis Denominator, nakushukuru kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Asante.